Ukingoni mwa Yordani ninangale, haleluya, bara zuri la Kanaani ninalotama ututaka ona Yesu, ora tutaimba wimbo wa Hosana kondoo milele. O bara lile bara lile na nuru, nuru ya mbingu. O Kristo yo Kristo, wala hofu kozaki ututaka tuta ona Yesu, ora tutaimba wimbo wa Musa na kondoo. O nitapafeneta pafeke alini nakubare kiwaleluya penye ufalme wa Baba na kumwona ututaka tuta hapa. Pazia Bwana sauti yako na Yesu. Oh, ora tutaimba wimbo wa Musa na kondoo. Oh, furaha moyoni niko nyakule, haleluya, sitaogopa katika Yoda, tutaka tuta pamoja ona Yesu kapane yenye raha, ora tuta imba wimbo wa Hosana kondoo milele hata milele. Jina la Bwana na libarikiwe. Ni wangapi wanaogopa mawimbi? Jina la Bwana na libarikiwe. Karibu ndugu Eliwa. Haleluya. Hatupaswi kuogopa mawimbi. Haleluya. Mawimbi yaliumbwa kwa ajili ya kukithibitisha chombo. Haleluya. Mawimbi yaliumbwa kwa ajili ya kuthibitisha nini? Kuna bwana mmoja anasema the ship is safe
Kondoo yu salama,
The ship
meli iko salama
when it is on the shore,
wakati inapokuwa ufukweni,
but it is not what it was meant for.
lakini sivyo, haikumaanisha ikae ufukoni.
Hallelujah.
Amen.
Meli iko salama inapokuwa ufukweni. Si inatengeneza ufukweni, iko salama. Lakini aliyoitengeneza meli, alitengeneza kwa ajili ya baharini.
Amen.
Na akiwa na akili timamu, anajua kwamba baharini kuna dhoruba, baharini kuna mawimbi. Jina la Bwana na libarikiwe. Na anajua kwamba baharini kuna pepo kali zinavuma. Lakini ameitengeneza wapi? Ufukweni. Jina la Bwana na libarikiwe. But it's coming
Lakini unakuja wakati ambapo atachukua ile meli aipeleke kule majini.
anymore.
Sasa ile meli haiko salama tena, lakini itakwenda kupambana kwa sababu ilimaanishwa iwe kule.
But it is going to survive because it was meant to be there. Jina la Bwana na libarikiwe.
Amen.
No matter the outcome, no matter the atmosphere, or whatever is going to happen, but the ship is going to endure there.
Haijalishi matokeo, haijalishi hali za mambo au chochote kinachokwenda kutokea, lakini meli itakwenda kukabiliana nao.
Kwa sababu aliyeitengeneza, aliyoiumba, alijua namna ambavyo mawimbi yanakuwa. Ikiwa na maana kabla hajaidesign, alienda kuangalia na kupima kipimo cha mawimbi, kupima kipimo cha dhoruba. So no matter your situation,
Kwa haijalishi hali yako ikoje,
perhaps you look like you are not going to make there,
kwamba inaonekana kama hutafaulu, lakini muumbaji wako alijua kwamba wewe utakwenda kuwa pale na hakuna chochote cha kuogopa.
but your maker knew that you are going to make there. So there is nothing to fear. Jina la Bwana na libarikiwe. Nampenda Bwana. Tuinamishe vichwa tuombe.